Young Africans lazima niwapongeze sana. Kusema kweli, yani wewe ili mradi uambie bwana kuna deal hii nimepata. Mnasemaje? Hersi Senzo, go ahead. Ghalib nenda. As long as haivunji deal zako na Young Africans, haikuzuii kufanya kazi zako. Hawajawahi. Ndio maana umeona katika kipindi cha mwaka mmoja nimepata endorsement nyingi kuliko miaka yote niliyokuwepo huko nyuma. Kwa sababu huko hakuna urasimu. Hii Yanga bwana, kusema kweli mmenifanya yani kuna wakati mpaka najiuliza, nilichelewa wapi? Sasa singekuwa na madili zaidi ya 800 mimi. Wallahi watu wa Yanga wamekuwa very humble kwangu, wamekuwa wepesi kwa kila kitu. Nisipowashukuru hawa, nitapata dhambi. Yaani hawasiti, na ili nalitoa moyoni ndugu zangu. Hebu nichukueni tu katika kipindi cha mwaka mmoja huu, makampuni mangapi yamekuja kufanya biashara na mimi? Huko nyuma haikuwa, kwa sababu wakati mwingine una hii, lakini Ghalib yule kwa mfano, kwanza hili kwa mfano yule leo, hata kumwambia sijamwambia. Ghalib hana taasisi ya fedha kama hii, hana benki, kwa hiyo hana conflict of interest. Hakuna wanaita nini zile exclusivities za GSM kama mibalozi na za BAYPORT. Hana hata shida. Kwanza yeye anapenda mfanyakazi wake uwe na pesa. Ananiambia kabisa mimi nataka mtu awe na hela, kwa sababu mimi nikishakuwa na hela siulizi, yani mimi simuulizi chochote. Simuulizi kodi, simuulizi si nini, sina hela. Hela ananipa nani? Si hawa. Mimi naamini hiki wanachokifanya BAYPORT, hususan kurahisisha mikopo. Zamani au huko nyuma ukitaka mkopo unabidi ujaze mafomu, upeleke kitambulisho, utoe bank statement yako, ufanye hiki. Taratibu zilikuwa kusema kweli za kimlolongo ambazo wenzetu hawa wameona wanaweza kurahisisha. Ni kwa simu yako, kiganjani mwako, unaomba mkopo bila maswali mengi zaidi ya kupewa namba ya siri. Haraka ukishamaliza tu dakika hiyo hiyo ukiingia kwenye akaunti yako ya benki, mzigo uko pale. Umerahisisha sana. Hauhitaji wala uonane nao. As long as wewe ni mtumishi wa umma, una simu yako, unaingia kwenye menu, unapata mkopo.
BAYPORT Financial Services ni taasisi ambayo inatoa mikopo kwa watumishi wa umma. Ni taasisi ambayo imekuwepo kwa muda wa miaka 16 sasa. Lakini kikubwa kuliko yote ni kwamba ndani ya miaka 16 kuna mambo ambayo tumejifunza. Na mambo makuu mawili ni umuhimu wa muda, lakini pia ni umuhimu wa gharama kwenye maisha ya Mtanzania. Sasa BAYPORT sisi ni waasisi wa huduma ya kutoa mikopo kidijitali. Ina maana gani? Ina maana kubwa, inabidi tuivunje vunje. Ina maana kwamba leo mtumishi wa umma Bwana Haji anapotaka mkopo BAYPORT, ana uwezo wa kupiga simu tu na akapata mkopo hapo hapo. Yaani ina maana hajazi karatasi lolote, hatumi kiambata chochote, sauti yake yeye na mhudumu wetu, basi anapata mkopo hapo hapo. Sasa jambo hili la kihistoria bwana, tumeona ni lazima liende na vitu vya kihistoria. Kingine ni kwamba mtumishi wa umma leo anaweza akawa nyumbani kwake akabonyeza menyu yetu ya nyota 150 nyota 49 alama ya reli akakopa pale pale mkopo wake. Sasa haya yote tunayafanya ili kurahisisha. Kama nilivyosema awali, swala la muda. Unajua muda ni kitu muhimu sana. Sasa unapopatwa na hamasa au shauku la maendeleo linalohitaji mkopo, ni lazima liendane na muda. Kwa hiyo sisi unapata mkopo ndani ya saa 24 kwa kupiga simu peke yake, au unapata mkopo papo hapo kwa kujihudumia mwenyewe. Sasa Bwana Haji ni kinara wa vitu vipya, amesimama Kwenye misingi mipya mara nyingi, na sisi tumeona kwamba ni muhimu kumshirikisha kwenye hili ili aweze kulifikisha kwa Watanzania kwamba leo hii unaweza ukapiga namba 0800 782 700 na kwa kuzungumza tu ukapata mkopo.